The playlist.
Yeah, Salama.
Naam.
Sasa kwanza kwako wewe, unazungumziaje hatua hii ya Taifa Stars kudondoka AFCON 2019?
Baraka kusema za ukweli, kama ambavyo Maestro amesema, ni opportunity kwa vijana wote ambao watachaguliwa kwenda kuliwakilisha taifa, kwa sababu saizi tuna kikosi cha watu 39 Maestro, eh?
Yeah.
Kocha atachukua pale, atabakisha ngapi? 24 au 23? 23 ndo ambao wanaenda. Kwa hiyo kuna wengine wanapigwa zamani usia tulikuwa tunasema paranjo moja kali sana, au sio?
Yeah.
Wenzako wanasema bye bye, wanaingia kwenye ndege, unarudi zako kwa bibi kwenda kujipanga vizuri.
Yeah.
Nao ni
Nao ni na wengine bye bye.
na.
So ni baraka.
Mm.
Alafu kama tunavyojua miaka 39 imepita Omari toka mara ya mwisho tumeshiriki.
Yeah.
Miaka hiyo ndo ambayo mimi nilikuwa nazaliwa ujue.
Oh yeah.
Na AFCON kipindi hicho ilikuwa inafanyika Januari. Mimi nilikuwa sijazaliwa kwa sababu mimi nimezaliwa Oktoba.
October, yeah.
Sawa bana, kwa hiyo sijawahi ona.
Yeah.
Hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza.
I like that.
Na mara yangu ya kwanza itakuwa natangaza pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni baraka kama mara mbili hivi.
Yeah.
So kila mtu anajua saizi ni saa ngapi. Kwa wote ambao wanachaguliwa wanaenda kule, wanajua kabisa kwamba ni kitimu, alafu vile vile kiindividual kuna mascout wanakuja.
Mm.
Ingawa si itakuwa sio ngeni sana kwa wengi, kwa sababu najua siku hizi, juzi nienda kuangalia Simba walikuwa wanacheza na Sevilla Taifa, kuna mascout wa Manchester United walikuwa wamekuja kutoka ukanda wa magharibi wa Afrika, wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio ngeni sana, lakini still ni kitu kikubwa kwa sababu watakuwa wanakuja wa timu tofauti tofauti kwa ajili ya kuangalia hayo.
Definitely. Yeah.
So ni baraka kwetu sisi na ni baraka kwao wao pia.
Oh yeah. Kwako iwe inaongea nini kuwa mtangazaji wa kike kama Shumbana alivyosema hivi, kuingia ndo anaita, anasema anatamka ingizo jipya. Kwako hii inaongea nini? Manake ulisema kama bado upo usingizini hivi.
Yeah, kama jana nilivyosema, haikuwa, siwezi kusema kwamba ni ndoto yangu, lakini ni moja kati ya mipango ambayo nilikuwa nayo, au sio, katika maisha yangu.
Mm.
Mimi nilianza kutangaza Omi kama wewe, lakini ilikuwa sports. Sio watu wengi ambao wanajua.
Mm.
Script yangu ya kwanza ilikuwa ya kusoma sports na ilikuwa ya tennis.
Mm-hmm.
Ilikuwa radio hii wakati ndo kwanza imeanza.
Mm. Yeah.
Ilikuwa kule
Lugoda. Yeah.
So baada ya hapo and then nikaonekana kwamba naweza kufanya vitu vingi, so nikajikita kwenye masuala mengine.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni mpango ambao umetimia nambari moja. Jana pia nilisema kwamba mlango umefunguka and then tukishaingia ndani tutajua tunataka nini zaidi.
I like that.
This is just the beginning, man.
Mm-hmm.
Mimi yani vitu ambavyo navitaka katika maisha yangu Mwenyezi Mungu ndo ambavyo anavijua. Yani nataka more. Sitaki tu kuwa mtangazaji wa sports. Ni kitu kizuri ambacho nimekipata, lakini nataka kuendesha vitu. Nataka yani I just want to go crazy, man, you know?
I like that. I like that.
So let's see kitu I am, you know?
And you're going there. Definitely. Yeah.
So tuko kwenye right track, alhamdulillah kwa hilo, na baraka imetokea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wakiwa wamefunga.
Definitely. Kabisa. Yeah.
So let's hope kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviomba vitatokea, na pengine kwa wengine wasichana wadogo ambao wanasikiza saizi au wanaangalia, hakuna mtu ambaye anaweza akakufungia mlango she, au sio?
Mm.
Ni wewe mwenyewe tu unavyojipanga. Na kuna watu ambao wanataka talents, ambao wanaona talents, hamna mtu anaweza kuzuia kipaji chako. So jiachie, spread your wings, don't worry. Kama leo utafungiwa hapa, kesho kutwa utafunguka pale na kule na kule.
Yeah.
Asikwambie mtu yote kitu chochote kuhusu kipaji chako na ndoto zako na kitu ambacho unakitaka.
Oh yeah.
Nice, nice.
Kwenye Twitter mwezi wa pili tarehe 9 ulitweet 3 points and a clean ish. Yeah, United. Najua ni shabiki mkubwa sana wa Man United. Then kupitia Twitter account yenye kitiki cha blue ambayo wameiverify ya Man U, wakakujibu pale enjoy that Salama, tena kwa jina lako.
Ndio. Right. Right.
Ile enjoy that Salama kwa jina ndio kitu ambacho kikubwa sana ambacho mimi nimekinotice hapa.
Ndio.
So hii kitu umesema ilianza zamani sana, ushabiki and stuff like that. Leo hii vitu vinakuja kutokea. There was a time like last year ulikuwa unaenda beach soccer na kina Makochali na kina Malo, una show yako ya michezo ya TV and stuff like that.
Right.
Kwenye Twitter mwaka jana again nakumbuka nadhani ulipata tuzo ya kama muhamasishaji bora kupitia akaunti yako ya Twitter kutoka Mo Award, something like that.
Ndio.
Sasa hapa tena again unasema ni ndoto iliyokuwepo. Baada ya huu mchongo kuja na hivi vitu vyote ulikuwa unavifanya, ilikukuta vipi? Vitu vyote vinyuma umeshavifanya, then imekukuta kwa sababu hata ile teaser ambayo umeipost inaongea hata sauti yako vile ambavyo unaongea, you can tell. Yeah.
Watu wengi hawajui kwamba huu mchongo mimi nilianza kufuatilia toka mwaka jana kama mwezi wa 12 hivi, wakati hata marehemu Kibonde bado yuko hai.
I like that.
Dadangu mmoja nilimwambia, dadangu anafahamiana na watu ambao wanafanya DSTV. Kwa hiyo dadangu akampigia mtu ambaye anafanya hizi shughuli, akamwambia bwana kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo yani mimi kama nilifunguliwa njia hivi ya kwamba nenda kaongee sasa na huyo mtu. So mimi nikampigia jamani, nikamwambia bwana mimi ni fulani na hivi napenda hivi na hivi, sasa hivi nafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Jamaa akaniambia fresh sana, yani umenifurahisha ulivyonipigia simu na sisi tuna mipango kama hiyo huko mbele, au sio? So just chill tuone kutaendaje. Ehe. And then baada ya hapo Mwenyezi Mungu akapitisha ambalo amepitisha.
Yeah.
Even mimi siko hapa kwa ajili ya kumreplace Kibonde. Na pengine yeye angekuwa yuko hai, pengine bado mimi ningechukuliwa kwa sababu walikuwa na hiyo mipango yao.
Definitely. Definitely. Definitely.
So ilivyotokea jamaa wakaniita wakaniambia bwana inawezekana, kwa hiyo inabidi uende kwenye interview USA. Kwa hiyo mimi nilivyoenda nilikuwa na hawa jamaa kwenye ndege moja. Hawa jamaa walikuwa hawajui kama mimi niko nao. Sasa mimi ndo nilikuwa najua kwamba niko nao. Kwa hiyo tulipofika SA kibongo bongo tu, bwana unaenda wapi? Nikamwambia mimi niko na nyinyi. Uko na sisi vipi wewe?
Kali sana hiyo.
Nikamwambia tunaenda huko tunakoenda. Kwa hiyo tumetoka nje, jamaa kuja kutufuata nini? Ana maagizo bwana na huyu yumo. Kwa hiyo tukaingia kwenye gari moja. Kwa hiyo tulipofika sehemu ambayo tunaenda sasa ndo tukaanza kuzungumza sasa. Jamaa wakafurahi sana. Nafikiri I don't know but I think ukiwa na nafsi nzuri na Mwenyezi Mungu pia anakukutanisha na watu wazuri.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nimekutana na watu wazuri sana for the past 2 months ambao nimekuwa nikifanya nao kazi. These guys are legend. Si waga tunasubiri watu wafe ndo tuwasifie kwamba da jamaa alikuwa anatangaza mpira mzuri, jamaa alikuwa anajua mpira. Lakini these guys yani they are bad news. Watu inabidi wape heshima yao wakati bado wako hai.
Yeah.
Kama Maestro leo alikuwa ananihadithia kwamba yeye alikuwa na zamani watu walikuwa wanamcheka kwamba jamaa mchambuzi. Mchambuzi ndo ambaye anapeleka chakula nyumbani saa hizi, na kila mtu siku hizi anataka kuwa mchambuzi.
Oh yes. Oh yes.
My TV show is not about being a mchambuzi, it's just people talking about football. Sawa eh? Sio kwa details. Mimi siwezi kusema kwamba mimi ni hodari najua sana mpira. Naujua mpira kwa kiwango changu ambacho nakijua. Lakini uzuri ni kwamba dunia ya utandawazi, nikitaka kujua zaidi nitajua, na ndio hicho ambacho nakifanya saa hizi. Toka nimeambiwa kwamba hii kazi utaipata, I've been learning a lot every day, every day najifunza, na nafurahi kwamba niko na a very very good company ambayo itakuwa inanishape kila siku, au sio? So mi kiukweli I'm blessed. Tukizungumzia tweet ya Manchester United, me I've been a fan since 1999 ambayo Manchester United walichukua treble, lakini before that 96, 95 since Ryan Giggs anacheza.
Nilikuwa nakuja hapa.
Mimi nilivyoona Ryan Giggs mara ya kwanza tu nilimpenda. Nyumbani kwetu kulikuwa kuna TV. Mimi kaka zangu wote ni mashabiki wa Liverpool na Newcastle. Mama yangu peke yake ndo anapenda United. Lakini mimi nilipenda United kwa sababu ya Giggs. So that me have been going to the UK, lakini sijawahi kufika kwenda Trafford kuangalia game ya United. Nimewahi kwenda kwa ajili ya tour tu, lakini niliona United last year, nilienda walikuwa wanacheza away na Everton. Tulishinda hiyo game 2-1. But yani mapenzi ya dhati. So me I've been tweeting these guys for almost 10 years. So kwa sababu me I've been on Twitter for almost 10 years. Been tweeting these guys every weekend. You know, bana, let's go. This, that, whatever. So I think huyo admin amenisoma sana. Na hiyo sio mara kwanza, ni baada hapo amenitweet kama mara mbili zingine.
Niliziona zile zingine ya.
Ehe, so yani kama nimeshazoea fulani hivi, nahisi kama familia hivi.
I like that.
Kwenye mikutano ya timu wananiita, si ndio basi?
Niliona pia ulikuwa unaenda eh?
Kama sasa hivi najua tutamsaini nani, yaani wanatuhusisha na wachezaji kama 50, lakini mimi najua tunamchukua nani.
Kizazi kabisa. Uko ndani.
Tupo. Yaani hata kama wao hawanioni, tupogo.
Tupogo.
Hata kama wao hawanioni, lakini mimi nimo kama kalamu, kama TV, lakini tuko pamoja.
Tupogo eh. Eh. Eh.
So all in all, Ommy, this is yani is huge kwangu mimi, ni mtihani ambao namuomba Mwenyezi Mungu na nafsi yangu inisaidie ni upasi, lakini niko na watu wazuri ambao wananiambia bana, hii yani is simple. So I hope, I pray it will be simple, na along the way nitaenjoy kinoma.
Najua. So kwa wale ambao watakuwa na kusikiliza kupitia michuano hii hapa ya AFCON 2019 wategemee vitu gani kwa Salama? Kwa sababu kuna picha labda ulikuwa umeshamtengenezea nayo kwenye upande mwingine kama ulivyosema, au vile ambavyo umekuwa ukiwazoesha, labda kuna kitu ambacho unaweza ukashare.
Ndio. Ndio. Kuna siku niliona mtu ameandika sehemu hichi kitu ni kwa hata mimi mwenyewe nakichukulia, yani I've never thought of it like that, kwamba kuna Salama wa aina tofauti. Salama ni mmoja, lakini ana personality zake tofauti. Ndio maana ukiangalia bio yangu ina majina kama 8 hivi.
Yako kama 20 pale.
Ehe, hao ni aina tofauti ya mimi. Mimi unavyotaka niwe nitakuwa kwako.
Oh,
Au sio, eh? Yani ukitaka niwe fulani nitakuwa fulani, ukitaka niwe hivi nitakuwa hivi.
I like that.
If you want crazy me, you get the crazy me. If you want the bad one, you get the bad one.
The cool you.
If you want the cool one, you get. It depends on how you want me to be. Kwa hiyo cha kwanza mimi naomba watu waangalie mpira. Cha kwanza DStv 19,000 tu unaangalia game na HD, unaona watu mpaka chunusi zao za mwisho.
Yeah.
Cha pili, Kiswahili boss, au sio?
Kali sana.
Kiingereza sio lugha yetu ya kwanza.
Kabisa.
Mimi na enjoy kichizi kusikiliza mtangazaji ambaye namuelewa, au sio? Na hivyo ndo football inavyoenjoyika, kwa sababu football sio Omari anampasia sijui nani nani, no. Football ni details. Huyu mtu yukoje, aliumia mara ngapi, imekuwaje amechaguliwa, nani ameachwa nafasi yake amechukua. Yani you want that.
Unahitaji hizo.
Na kwa lugha yako ukitusikiliza sisi utaelewa hivyo vitu. Sasa why ufungue TV afu uende ukamsikize mtu ambaye hata umuelewi vizuri?
Unapishana naye.
Unaelewa tu go. Kwa nini usitusikilize sisi ambao tutakuelezea vitu vingi? And Tanzania is going.
Yeah.
These guys hawa kina Msuva nani hawa ni watoto wetu wa mtaani ambao tunawajua. Mimi namjua shangazi yake Simon. Anaweza kanipa story ya Simon ambayo wewe huijui, mimi nikienda pale na kuhadithia. Isn't that beautiful?
It is.
So why not?
Kizazi kabisa.
Yeah.
Nataka nirudi hapa katika love yako na football. Kama nitakuwa niko sawa, sijui kama ni mwaka huu, mwaka jana au miaka ya nyuma, nadhani ulikuwa unakwea pipa, unaenda mpaka kucheki games za Man U.
Ndio.
Again we ni fan kama ulivyokuwa unasema una tweet, lakini ulikuwa unaenda katika uwanja kabisa ile na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah.
So hii yote ndio ilikuwa njia ya kuja kufika haya malengo ambayo umeyasema hapa.
Hizo ilikuwa ni opportunities ambazo nafanya. Kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi, na bahati nzuri walikuwa wananipenda. Kwa hiyo mimi nikawa tu yani I want to go for holiday Uingereza.
Oh yeah.
Nilikuwa naambia sijui nani mimi napenda Uingereza leo, sipendi South Africa. Nilikuwa naambia huyu jamaa. Kwa hiyo nilikuwa naenda nikawaambia, wakaniambia hey, unaweza kupata ticket. Kwa hiyo wao ni sponsors wa Everton. So kipindi kile ambacho nilikuwepo December ilikuwa ni kipindi ambacho mechi nyingi nyingi zinachezwa kwa sababu ni holiday season.
Oh yeah.
So nilikuwa naenda Everton kwa ajili ya kuangalia Everton wao, na Everton walikuwa wanacheza mechi nyingi, walikuwa wanacheza na sponsor pia wa Arsenal. So nilivyokuwa London naenda kuangalia Arsenal Liverpool, and then nikaenda Liverpool nikaangalia Everton United, nikaangalia Everton wacheza na nani?
Oh yeah.
Si Newcastle? I can't remember. Lakini niliangalia game kama 4 hivi ambazo zilikuwa za ujazo wa juu wa Joshua na yule mshikaji wake mwingine.
Games kibao yani.
Yani heavyweight, you know.
Yeah.
I don't know, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Sio kwamba ndo nilikuwa najitengenezea njia, mimi nimeenda zangu holiday, lakini hiyo ilikuwa ni plus.
Oh yeah.
Sawa, eh? So kama mimi kwenda kule ndo imefungulia njia hii hapa, basi alhamdulillah.
Na yenyewe inaongeza ya kizazi kabisa.
Yeah man.
Yeah.
Umezungumza kuhusiana na michezo kuwa kitu chako cha kwanza before kila kitu.
Ndio. Right.
Nadhani hata ile teaser pia inazungumza hivyo kwamba michezo ilianza before hata hizi show za aina ya muziki kama ambazo tumekuwa tunaziona.
So,
Why uliamua kuweka pembeni michezo ukaingia kwenye hizi show za muziki na baadaye sasa hivi umekuja kurudi tena kwenye michezo? Inamaanisha kwamba sasa hivi michezo iko kwenye nafasi kubwa zaidi na ndio maana inabidi uirudie ile nia yako ya mwanzo kabisa before hizi show za muziki ambazo tumekuwa tumekuona wengi na tumekuzoea hivyo.
okay, so story nyingine ambayo hujui ni kwamba mimi pia ni mwanamichezo. Mimi nilitoka Zanzibar kuja bara mara ya kwanza kwa sababu walipenda uchezaji wangu, waliniona kwenye UMISETA.
Haya.
So Kipingo akanichukua mimi Makongo, I used to play ball, basketball, usishangae na height yangu. Mimi ni point guard mzuri sana. Washikaji wanaweza wakakwambia. Pia nilikuwa nacheza table tennis. Na huko ndo ambako nilikutana na AY, tulikutana Arusha kwenye UMISETA.
Oh yeah. Oh yeah.
Maisha ndo yanafanya yanakupa muongozo, au sio? Then baada ya kuanza kufanya sports times, and then wakaona she's good, anaweza kufanya hiki. Kwa hiyo nikapewa jukumu. Nikafanya times kidogo, and then kukatokea nafasi East Africa Radio. Ni kipindi cha usiku kile, nikaenda nikafanya, and then baada hapo mambo mengine akaja Planet Bongo, akaja Bongo Star Search, da, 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 mambo yakaenda hivyo.
Haya.
Lakini siku zote football imekuwa ni kitu changu cha kwanza. Mimi my favorite day of the week is Saturday. You know why?
Haya.
Because there's a lot of football on Saturday. Saturday United wanacheza, Saturday Arsenal wanacheza, Saturday Simba wanacheza.
Ewe.
Yani ni siku ya football. Kwa hiyo siku zote, yani hata nikimaliza kipindi sijui shabiki nini, mimi naenda zangu nyumbani nakaa. Yani mimi Jumamosi ukinitafuta, zamani I used to go to the pub. Lakini nafikiri with age na vile vile kwamba siwezi kuchukua matani tena kwa sababu naweza nikakupiga. Na watu wa siku hizi yani wanang'onga sana, they don't even know anything about football. Yani anakuwa tu yani yuko on your face.
Ushabiki wa juu juu tu.
So I'm like I can chill at home. I have my free DStv now.
Why can't I be home na niangalie mpira wangu ni enjoy mwanzo mpaka mwisho bila matatizo yote?
I like that. Yeah, I like that. I like that.
Yaani nagombana na mimi mwenyewe na coach langu, mtu akikosa tunapiga ngumi nyingi basi. Yeah, so vile vile mpira biashara, yeah?
Nice. Yeah.
Yeah.
Na opportunities zipo, hata wewe mwenyewe kama unataka mamangu, we jikite tu, na nimeona una interest.
Sema nakoma na ile habari ulioniambia.
Yani just do your thing. Yani usikubali mtoto akwambie huwezi kitu
No.
Kabisa.
chochote, au sio? Yani
Kabisa kabisa.
Nice, nice.
hiyo ndo mwisho wa siku, wewe mwenyewe ndo ambaye utajiambia unaweza ama hauwezi. So football biashara na inalipa.
Nice.
Huyu yuko hapa kwa ajili ya football, huyu yuko hapa kwa ajili ya football, na sisi tunaongea kwa sababu ya football.
Oh yeah.
Yeah.
Samatta anasaidia familia yake kwa sababu ya football, Msuva yuko Morocco kwa sababu ya football. So ni kitu kizuri sana na kina pesa ndani yake. So kwa nini usipate starehe huku unalipwa, my friend?
Na again hapo hapo kwenye football unasema pia umekutana na watu wengi sana.
Nice.
Ndio, sorry Maestro.
Yeah, tunarudi, au sio? Umekutana na watu wengi sana kwa sababu ya football katika ile teaser and stuff like that. Au watu labda again kuna vitu vingine viliweza kufunguka kwa sababu tu ya football, yani kupitia football kuna opportunities zingine zimekuja.
Of course.
Yeah.
Yeah, nyingi sana na nyingine ziko kwenye pipeline.
Oh yeah.
Nafikiri hii baraka ambayo nimeipata jana usiku itafungua milango mingi sana, kwa sababu kusema za kweli simu yangu imekuwa kama ina vibrate kila saa hivi.
Yeah.
Yeah.
Notifications nyingi sana.
She
Yeah.
Yeah, so I haven't.
has been complaining, by the way. Siku ananiambia ni shu, simu hii nikiishika, it's crazy. I'm like, okay, that's a good thing
Inaisha charge, yeah.
I haven't.
for me.
I'm not complaining, but yeah, nilikuwa
I like that.
Yeah.
nasoma kwamba mwanamke wa kwanza kutangaza mpira ilikuwa last year kwenye World Cup, ni Mwingereza, alikuwa anatumiwa na BBC kwa ajili ya kombe la dunia.
Yeah.
So Kiafrika Afrika mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
I like that.
Oh yes.
So naamini kama hamna mtu, again, hamna mtu ambaye anaweza kukuzuilia riziki yako.
Yeah.
Na yangu matumaini watu watatumia hii opportunity kwa ajili ya kufanya biashara zao na waachane na mambo ya kuwapa watu kazi kwa sababu wanajuana nao, kwa sababu si mtoto wa shangazi yangu, kwa sababu demu mzuri, kwa sababu ana followers wengi kwenye Instagram. Siku hizi sio kuhusu followers, siku
Yeah.
It doesn't count.
hizi ni kuhusu mtu kujua kitu ambacho unataka kukiuza. It has to be like that. It shouldn't be about ana likes mia ngapi. Haiko hivyo. It's about anajua, kama anajua, just give it to them.
That's so powerful. I like that.
Don't, yeah, kinoma noma.
Inaathiri sana hiyo.
So kinoma noma, wewe unajua, yeah, so tuwe wa kweli, au sio?
Game ina stuck. I feel you, I feel you, yeah. Yeah.
Tukubaliane na matokeo kwamba boss imeisha 2-1.
Kizazi.
Sawa, kama 2-1 yule ambaye ameshinda mpe
Anajua, mpe tu. Mpe tu.
Mpe.
medali yake, tunamalizia hapo.
Yeah.
Yeah.
I like that. So powerful. Utaka kuongeza kitu, Maestro?
Ya, Salama ana kitu kasema, anasema kwamba usimfanye mtu ambaye, yani kuna kitu unataka, usimfanye mtu ambaye hataki ufanye kitu apate power kusema kwamba yes, you can't, sio?
You can't.
Do your thing. You have dreams, unajua, so fulfill your dreams. Since the first day mimi nimeanza kufanya analysis, mimi nimeanza kufanya kazi ya utangazaji. Ile wanasema kuna mtangazaji, sio mtangazaji, mtangazaji, alafu pia kuna mchambuzi, mzungumzaji.
Mchambuzi.
Radio, TV is life ambayo unaishi every day, it's lifestyle.
Yeah, it's a lifestyle. It's a lifestyle.
Go there at the vijiwe vyako na nini na kila kitu, alafu vile vijiwe yani ndio maisha ya radio, unajua.
It's a lifestyle. It's not a job.
You talk, the creativity is coming from there. So watu, Salama amezungumza kitu ambacho hata wewe hata mwingine anasikiliza is supposed to take kwenye kichwa. Wakati mimi watu wananiambia, "Ah, this guy, no, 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 he's a commentator, he's a commentator." I went there, idara ya habari maelezo, it was 2004, 2005. "Ah, this guy is commentator, commentator." You see, he's not a huyu sio mtangazaji, he's a commentator.
Yeah.
But nowadays, unajua, after miaka 5 mpaka 10, everybody want to be commentator, everybody want to be analyst.
Yeah. A commentator.
Mi mchambuzi bana, mi there's a lot of phones, unajua nini, calls unapata kwamba bana, mi mchambuzi mzuri, mi mchambuzi mzuri. So na nani anajua, unajua nani anajua go somewhere, unajua show kama wewe ni mchambuzi mzuri, mwingine anakuletea nini sasa, no, unaongea, unajua kuna kuchambua na kuna kuongea kawaida. So if you want kitu chako, don't let anybody to let you down, ambapo yani afu ukifika unasema, "Ah, bila fulani."
Yeah.
Take your platform, then go. Here you have platform.
Jay-Z ambaye, sorry na nani naingilia hapo, Jay-Z ambaye ametajwa kuwa ndio the first billionaire, msanii wa kwanza wa hip hop kuwa bilionea wa kwanza, aliwahi kufanyiwa interview nadhani kama sio Hot 97 au sijui kituo gani kile, na akawa anasema, alikuwa anazungumza vitu vyake personal kwamba mjomba wake alikuwa anamwambia you can do that, Huwezi kufanya hiyo na nini. So katika hiyo interview Jay-Z aliweka wazi jinsi ambavyo mjomba wake alikuwa kama anamkatisha tamaa.
Anavunja moyo. Mm.
Sasa kwa opinion zake alivyoendelea mbele akasema his uncle, yani kwa maneno yake kwamba mjomba wake alikuwa anaongea fears zake yeye mwenyewe anaziweka kwa Jay-Z. He was putting his fears on Jay-Z.
Yeah.
So akasema hizo ni fear zako.
Yeah.
We kama uwezi, huo ni uoga wako wewe. Lakini mimi na uthubutu wangu. So leo hapa tumezungumza DStv. Kwa hiyo pia tumekupa hamasa kijana, kwa yoyote yule. Kuna mambo mengi umeyapata hapa na of course vitu kama hivi unavipata nadra sana.
Yeah.
You see, umeona leo.
Yeah.
Today you are here. Today you are here. Shumbana is in DStv. We are at DStv Super Sports here. But before hatukuwa huko. Do you understand?
Yeah.
Hatukuwa huko. Even you haukuwa huko.
Most definitely.
Do you understand?
Yeah.
Huyu alikuwa zake Tabora huyu.
Yawezekana. Unawezekana.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yawezekana. Yawezekana.
Sema hiyo inawezekana hiyo.
Yawezekana. Yawezekana. Look.
No, no, no.
Yawezekana wewe ulimlani mtu ambaye alikuondoa sehemu ya kwanza ambayo ulikuwa unaitaka.
Yeah.
But believe me, you're not supposed alikupiga teke.
Alimpiga teke chura.
Don't lani.
Alikuongezea hatua.
Say kwamba si kwa sababu ya fulani mimi ndo kanifanya mimi maisha yangu. Amekupa platform, usimkasirikie. Do your work, pambana. Do your work.
Your work, pambana.
Wewe.
Salama kapewa platform ambayo tulipewa sisi 4 years back, and that platform tulishika. Tukashika mpaka leo.
Kizazi kabisa.
Mzee, unajua ukiingia pale Multi nani pale Super Sport City, yani kuna watu wamewekeza. Hiyo Super Sport City, nitaka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaja leo kuna watu wafahamu.
Kali hiyo.
Alafu ukaingia kesho tena huwafahamu watu wengine. Alafu tena ukiingia mchana kwa mfano wewe kijana kama hivi, ukiangalia mambo yaliyoko pale saa 7 mchana wakati watu wanakula.
Saa 7 mchana pale Blaza. Blaza, acha niwadisie saa 7 mchana ya nani.
Na nataka nikwambie hii lugha, umeona hii lugha? I say it sound, unajua, ushaona, umeona?
Inakuweka katika ulimwengu mwingine kabisa.
No, si, mimi na wewe tunaweza tukadharau Kiswahili. But believe me, sisi tuko katika booth zile za kutangazia.
Ni wakubwa sana.
Unajua wazungu wanakuja, wanakaa hivyo. Wanasikiliza ile langu, wanasema, yes, this is sweet. Do you understand? Hebu jiulize, mtu amekaa, sweet ni kitu kitamu, mtu anakula, but anasikiliza Kiswahili, you understand?
Kiazi, mbatata.
Lakini yeye anasema this is sweet, I say. Yani lugha unayoongea wewe Kiswahili, anasema sio, anaitamani, anasema it's
Watu wanaitamani.
Afu wewe kila saa unatia maneno yako ya Kiingereza.
sweet. Afu kila saa.
You know.
Unafanyaje?
Omi, you know.
Yes, no.
Sikiliza.
But I say shout out to DStv mzee.
Kabisa.
Kizazi kabisa.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja cha mwisho ya. Najua for a fact kwamba watu wengi sana, especially wanaume, walikuwa wanaitaka hii nafasi ambayo walikuwa wameona iko wazi toka marehemu Kibonde amefariki.
Yeah.
Kwa wao ambao pengine mtu atakuwa disappointed kwamba hakupata yeye, you shouldn't. Kama ambavyo Maestro amesema, kila mtu na wakati wake na nafasi yake.
True that.
I like that.
Au sio eh? So stay at home, do whatever you're doing. Kama ulikuwa na maisha yako, endelea na maisha yako, lakini yani ile mpango wako ule uendelea kuwa na mpango wako huo, kuna siku mlango utafunguka tu she.
Usihamishe setting. Yeah.
Don't worry about it.
I like that.
Nice.
Ebane.
Usichezeshe dishi, eh?
Usichezeshe dishi.
Ukichezesha dishi, you know nini itatokea.
Era.
Hera nyingi sana. Sawa, Shumbana, labda kama una kitu cha kumalizia.
Okay. Kia Mungu, naona imetoka elimu moja amazing humu ndani.
Kali sana.
Sana.
Mi nashukuru sana kwamba watangazaji nilionao, Super Sport Presenters ambao niko nao hapa, wametoa hamasa hasa kwa msimu huu wa AFCON ambao tarehe 21 mwezi Juni unaanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi na hakika wa Tanzania wanatamani sana kusema jamani, AFCON ianze, nimsikilize Salama, nimsikilize Maestro, Maulid Kitenge, Abubakar Liongo, Oscar Oscar, Edo Kumwembe na wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naomba tu niwaambie Watanzania na wale ambao ni wateja wa DStv, yes, unaweza kuwasikiliza na kuangalia nini kinaendelea kwenye AFCON kwa kupitia kifurushi bomba cha DStv ambacho ni shilingi 19,000 tu. Na hakika baada ya stori hizi unatamani sana muda ufike uweze kuangalia DStv AFCON na kuwasikiliza hawa waheshimiwa kwenye Kiswahili, lugha yetu adhimu, na ukaona nini kinaendelea. Salama ingizo jipya ataenda kufanya vitu gani mule ndani.
Na discussions zikaendelea kwamba jamani, nimesikia hiki na kile kini kinaendelea, Salama amefanya nini? So ni 19,000 tu kwa mwezi.
Yeah.
Na wale ambao hawana DStv, hawajanunua, vingamuzi vipo. Ofa yetu ya DStv Tupogo AFCON 2019 ndo hiyo imeingia mjini jana jioni, tulilaunch pale Serena, tulikuwa wote Omi na the rest of the team. Tumelaunch rasmi, ni shilingi 99,000 tu kujiunga na DStv, na unapata kifurushi compact, na tunaweza kukuletea popote ulipo endapo utatupigia namba zetu za simu ambazo naomba nizitaje, ni 0659 07 07 07. Ukipiga hizo tunakuletea popote ulipo, tunakufungia kwa shilingi 99,000 tu, alafu tunakupa na kifurushi bure ambacho utaangalia AFCON na vitu vingine kibao ndani ya ulimwengu wa mabingwa na vitu vingine.
Yeah, Maestro labda na Salama kama mna cha mwisho mtaka kushare pia.
Nice.
Bana, nadhani tumeongea vitu vingi sana. Salama, tumeongea vitu vingi sana. Mimi naomba tuondoke tuna umsemo. Umsemo nafikiri ndio uwepo katika the playlist, eh?
Yeah.
Yeah.
Kwamba AFCON 2019 tupogo.
Tupogo.
Tupogo ya.
Bas.
Kizazi. Salama.
Asante Omi, unajua siku zote mimi nikija hapa it's a pleasure, I have a lot of fun.
Yeah.
Na kutakia kila laheri, asante kwa support na tusupport timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa sababu uzalendo kwanza mzee.
Yeah, karibu sana. You already know.
Jana yule jamaa wa BMT pale, I can't remember his name, atanisamee kama anasikiliza. Omar Singo alikuwa anasema kwamba sisi ni wajuaji sana. Stars wanaweza wakaenda wakafungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili tukaanza kunyambua nyambua pale mwanzo mpaka mwisho.
Hapo hapo mwanzo kabla hata hatuna uvumilivu ile subra.
Yeah, hakuna expectations katika maisha. Kama ukitaka kufanikiwa na usijiumize roho yako, usitegemee kitu, usiseme kwamba da, unajua wale Stars wanaweza wakafunga sijui nani nani. Angalia mpira, wakishinda kheri, wasiposhinda kheri, tumshukuru Mwenyezi Mungu kama tumefika na hii ni sehemu yetu. Jamaa alikuwa amesema leo stepping stone kama mara 9 kule, mara tatu pale, mara tatu na hapa mara tatu. Sawa, eh? Stepping stone tu. Tunahitaji kitu kama hiko, tunahitaji muongozo, tunahitaji kwenda kuona wenzetu wanafanyaje na viongozi ambao wanaongoza hizi federation wasome na kila mtu ajifunze, and then turudishe mpira kwa kipa, tujipange inshallah tukienda next time tunakuwa mabeberu tena, tushaota mapembe.
Kizazi kabisa.
Wazoefu.
Haina noma. By the way, congratulations again, Salama.
Thank you so much mama.
Mimi nimeizimika sana wewe na hongera sana na nategemea, najua yani naamini kila kitu kinaenda kuwa cha kizazi.
Asante sana. Amina inshallah.
Au sio? You already know.
The playlist.